Tuelekee huko Marekani. Macho yote sasa yameelekezwa kwenye majimbo machache tu yaliyosalia yakiwemo jimbo la Michigan, Pennsylvania, Wisconsin, Georgia na North Carolina kuwapatia wawaniaji wa urais kura zinazohitajika kabla ya kuingia Ikulu. Haya yanajiri huku Rais Donald Trump akieleza kwamba ni yeye aliye na uwezekano mkubwa wa kushinda, huku akiapa kuelekea katika mahakama ya juu kukomesha udanganyifu wa kura. Mpinzani wake wa chama cha Democratic Joe Biden pia ameeleza kwamba anajiamini kuwa katika mkondo halisi wa kushinda uchaguzi huo.
Hakuna mshindi aliyebainika kufuatia uchaguzi wa urais nchini Marekani, huku kura zikiendelea kuhesabiwa. Rais Donald Trump na mpinzani wake Joe Biden wako sako kwa bako katika kura za jimbo muhimu la Wisconsin ambako maelfu ya kura hazijahesabiwa. Biden yuko kifua mbele kwa asilimia 49.4 ya kura dhidi ya asilimia 49.1 ya Rais Trump. Shughuli ya kuhesabu kura katika jimbo la Wisconsin haukuanza kutokana na kura zilizopigwa mapema na hivyo shughuli hiyo itaendelea hadi kesho alasiri. Rais Trump amedai kuwa kuna udanganyifu wa kura na kuahidi kuelekea mahakamani kupinga matokeo ya kura katika jimbo la Wisconsin.
For the good of this nation, this is a very big moment. This is a major fraud in our nation. We want the law to be used in a proper manner. So we'll be going to the U.S. Supreme Court. We want all voting to stop.
Akihutubia wafuasi wake nyumbani kwake jimboni Delaware, mgombeaji wa chama cha Democratic Joe Biden alisema anaamini kuwa ataibuka mshindi.
We feel good about where we are. We really do. I'm here to tell you tonight, we believe we're on track to win this election. We knew because of the unprecedented early vote and the mail-in vote that it's going to take a while. We're going to have to be patient until the hard work of tallying the votes is finished. And it ain't over till every vote is counted, every ballot is counted.
Hakuna mgombeaji amefikisha kura 270 za majimbo zinazohitajika ili kutangazwa kuwa mshindi.